Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.
Mzuka mwingi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibuni sana.
Sisi tunashukuru sana.
Mwana Jumapili njema pia.
Asante pia. Imekuwaje leo kanisani?
Kanisani ni kawaida ya mimi kumwabudu Mwenyezi Mungu, ndio maana simuhitaji Mungu, maana miungu wako wengi, waganga kienyeji pia ni miungu hao. Shanaelewa, lakini mimi namhitaji Mwenyezi Mungu, ndio muumba wa mbingu na ardhi na vitu vyote vilivyomo, muumba wa sisi wanadamu, sio bwana. Kwa hiyo kwa sababu ya kumwabudu, Jumapili ndio siku special kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumtukuza, kumshukuru na kumwomba kujalia neema na baraka zingine. Wiki yote hii ambayo imeisha leo Jumapili ilikuwa ni wiki ambayo niko kwenye mfungo. Shanaelewa, kwa sababu 2023 ndio inaelekea mwishoni. Kwa hiyo nikateua wiki hii hapa na mpaka wiki ijayo inayoanza Jumatatu niko kwenye mfungo kwa ajili ya kuabudu, kutukuza na kusifu pamoja na kushukuru na kuomba tena 2024 iwe ni mwaka wa neema na baraka. Ndio maana mkaniona niko hapa leo kwa Mtume Boniface Mwamposa Arise and Shine hapa Kawe kwa ajili ya maombezi na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtukuza pia.
Sawa sawa. Umezungumzia swala la kufunga. Unafunga wiki mbili ambao wiki ya kwanza tayari imeshapita, wiki ya pili imeshapita. Kwenye hizi fungo ambazo unazifanya, ni maombi yapi haswa huwa unayafanya?
Kila mwanadamu ana shida zake, na pia ana changamoto zake, ana shukrani zake. Shanaelewa, na pia kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda sifa, anapenda kusifiwa. Kwa hiyo lazima ujue kumsifu Mwenyezi Mungu. So kwa hiyo mimi nimekuwa 2023 na changamoto zangu. Kwanza nilikuwa na kesi. Shana nafikiri nishazungumza kwenye vyombo vya habari. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Tatu Mtakatifu akasimama na mimi nikashinda ile kesi 2021, ilianza 2020. So baada ya kesi nikaanza kuumwa, nimeumwa muda mrefu 2021 mwishoni mpaka 2023 tunaonana kama hivi, nilikuwa siwezi kutembea, niko kitandani. Kwa hiyo ukishaona kama Mwenyezi Mungu akunyanyua kutoka kitandani na Yesu Kristo, uko unatoka Mwanza mpaka Dar uko kama hivi unatembea, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye ungekuwa kitandani. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo kushinda kesi, kutembea kama mnavyoniona mzima wa afya, na namshukuru, nimekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kumuomba uzima zaidi kiakili na kimwili, kwa sababu binadamu tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu unaweza ukawa sio mzima kiakili lakini kimwili ni mzima. Ndio maana unaweza ukakuta chizi lakini ana bonge la mwili, umeshanielewa vizuri, na anaokota mawe na anapiga watu.
Nakuelewa.
Pili, unaweza ukawa hauko timamu kimwili lakini kiakili hauko timamu, lakini kiakili uko timamu. So lazima tuombe nguvu mpya, akili mpya na mwanga mpya kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba uzima, nimiliki akili mpya, nguvu mpya na mwanga mpya. Na pia maisha ni vita, maadui kila mmoja yuko nao. Kuna nguvu za giza za shetani, shetani yuko duniani hapa anamvuruga kila mmoja. Madhabahu za shetani zipo, na ndio maana leo Mtume Mwamposa akatufundisha kuna madhabahu za Mwenyezi Mungu na madhabahu za shetani. Za shetani maana yake za waganga kienyeji pamoja na wachawi. Wachawi waganga wanawafunga watu. Watu wanakuwa, mchawi anaweza akakuloga riziki usipate, ukafukuzwa kazi, ukawa na wakakuloga ukawa mgonjwa na vitu kama hivyo. Shanda. Kwa hiyo kuna madhabahu ya Mwenyezi Mungu, ndio kama hapa kwa Mtume Mwamposa Rise and Shine, madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana mimi nakimbilia hapa kwa sababu namwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa siku ya leo kuombewa pale mbele kwenye madhabahu na Mtume Mwamposa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nimefunguliwa upya. Kwa hiyo lengo la mfungo huu ni kuteketeza, kuangamiza chuki, wivu na roho mbaya na uchawi yote au nguvu za giza za shetani kwenye maisha yangu na familia yangu, ikiwepo Maria, Wile na Karen pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Hapo nimekuelewa. Lakini pia kuna hili natamani kulifahamu. Ibada ya Mwamposa ni ibada ya aina gani kwako, ama jinsi anavyofanya ibada yake na maombi yake kwako ni mtume wa aina gani?
Kwangu mimi yuko tofauti kwa sababu Arise and Shine sio kanisa la kilokole kwamba wewe ni Muislamu ukiingia basi anakushawishi ubaki pale uache Uislamu wako au ungalikana wako au KKT au Roman. Mimi ni Mroma, ni pure, ni Roma, ni Katoliki. Lakini mimi Mtume Mwamposa ambacho navutiwa kwake na kumfuata, kwanza anafundisha Ana maarifa ya kimungu, anafundisha neno linakuingia, yaani anakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Pia amejaliwa spirit ya kutenda miujiza. Shanaelewa. Kwa hiyo kama we unampenda Mwenyezi Mungu lazima utakuja kwa ambazo ndio maana watu wa dini mbalimbali unawakuta kwenye madhabahu kama hii, tofauti na makanisa mengine kwamba sisi ni walokole, sisi ni walokole. Kwa hapa haiko hivyo. Ndio maana Mtume Boniface Mwamposa ana watu wengi, ana watu wengi, na watu wengi wanapona, wanafanikiwa, na watu wanainuka, wanainuliwa, vitu kama hivyo ya.
Sawa sawa. Kwenye hili kanisa la Boniface Mwamposa, kwa mtume wetu huyu ambaye ametoka kuabudu kanisani kwake, ni unahisi ni msanii gani ambaye tunaweza tukamweka hapa akapata nafasi ya kufunguliwa na kupokea uponyaji kama vile ambavyo wewe umeshapokea tayari?
Wako wengi. Ya kwanza ni Chid Benz, ni mdogo wangu, hata juzi tumekuwa naye Sinza pale. Kwa hiyo Chid Benz kwanza, wasanii wote tunamkubali, ni msanii mwenye talent kubwa, na unajua talent, vipaji, tuko gifted from God. Kwa hiyo wanamuziki sisi ni mapreacher kama alivyo akina Mwamposa. Sisi tunahubiri kupitia mziki, sisi tunaburudisha kupitia mziki. Kwa hiyo sisi ni walimu kupitia mziki, ushanielewa? So kwa kipaji cha Chid Benz kuteketea kwa sababu ya madawa ya kulevya na kuwa kama hali aliyopo kama mwenda wazimu kabisa, hata akiingia sehemu anaonekana kama mwenda wazimu, na nyinyi waandishi wa habari mnaona haitupendezi wala hatufurahii sisi wasanii wote. Kwa hiyo alishawahi kuchukuliwa akapelekwa soba Bagamoyo, lakini ikashindikana. Lakini kwa hali aliyopo, hata juzi nimekutana naye kanionyesha ana mangeo ya visu mwili mzima na bado chini ya mguu wa kushoto ana jeraha kubwa sana ambalo bado halijapona. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtu anayekula madawa ya kulevya, ambush kama hizo zinatokea muda wote, lakini ukimuuliza ili jeraha kwenye mguu ni la nini, yeye alichonijibu aliniambia mwanamke wangu kanimwagia maji ya moto. Jeraha la maji ya moto halifanani na jeraha la ajali au la kukatwa. Jeraha la maji ya moto unaungua na unababuka, lakini kidonda cha kile ni kidonda, ni mtu ambaye kapata ajali labda ya bodaboda au kipigo na hivyo visu, shanaelewa. Akivua shati lake au t-shirt unaona visu karibu saba, na anawasimulia watu wote wanaokutana nao. So ukiona mtu yuko kwenye hali hiyo, maana yake muda wote anaweza kapigwa akauawa, kwa sababu unga unatamanisha ufanye jambo lolote baya ambalo jamii haiwezi kufurahia, inaweza kukuchoma hata moto. Kwa hiyo Chid Benz namwombea kwa Mwenyezi Mungu, na pia anatakiwa aende aje sehemu kama hizi kwa ajili ya maombezi. Kuna wengi, kuna wengi.
Nitajie wengine, nitajie tu. Wengine ni nani?
Daz Baba ya na yeye ni vice versa, shanaelewa.
Okay. Wengine? Kodas Baba naye yuko kwenye sekta ya madawa.
Ya madawa ya kulevya yako mengi, unaweza ukawa unavuta junia zima la bangi, ni mfano ule ule tu. Kwa hiyo shanaelewa.
Okay.
Kuna mtu kama Jocelyn, shanaelewa, wote wadogo zangu. Kuna Keyala Mula, kuna watu wengi yani wako ambapo kisanaa kiukweli ni doa kubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kuwaombea, tunahitaji kukaa nao karibu, shana kuzungumza nao na tusiwakatie tamaa. Tukiwakatia tamaa tu maana yake wamekwisha. Alafu swala jambo baya sana kwa madawa kulevya, Chid Benz alishai kuacha.
Okay.
Langa mnakumbuka alishai kuacha.
Yes.
Maktubi Simba, labda wewe ulikuwa mdogo, ilikuwa kundi la wateule. Alishai kuacha akawa mpaka producer. Langa aliacha mpaka akagewa kitengo Muhimbili kama balozi kuwaelekeza vijana waache madawa kulevya. Kosa la madawa kulevya ukiacha ukija kurudia, unajua hiyo unarudia mazima mpaka kaburi. Shana, kwa hiyo mimi na wasiwasi sana na Chid Benz anakoelekea, inaweza ikatokea kitu chochote akaenda futi 6. Kwa hiyo ni wakati wa kuungana pamoja, kumshika mkono na kumsupport, kumtoa kwenye njia au kumtoa kwenye hilo giza la shetani, kwa sababu hapo alipo yuko gizani, haoni mbele, haoni kushoto, kulia wala nyuma. Kwa hiyo anahitaji kutolewa kwenye giza aletwe kwenye mwanga, na ndio maana Mwenyezi Mungu matendo yake yote ni ya mwangani, shetani matendo yake ni ya gizani. Shana, kwa hiyo watu kama hao wako gizani, kwa hiyo hawezi kutambua, na ndio maana mjinga hata akifanya kosa haelewi kama kafanya kosa kwa sababu ni mjinga, lakini mwelevu huwa anajua nimefanya kosa na inapelekea anaweza akaomba hata msamaha.
Sawa sawa. Natamani pia tulifahamu hili kupitia hizi ibada ambazo unafanya na mfungo ambao unaofunga. Hii imemfanya Dudu Baya kuokoka kabisa kuto kurudi kwenye industry ya muziki.
Ano, mziki ni kipaji nilichogewa na Mwenyezi Mungu. Siwezi kuacha mziki.
Lakini siwezi kuimba mziki wa kuhatarisha amani ndani ya Tanzania au kwa jamii. Siwezi kuimba mziki wa kushawishi au mziki wa kumsifu shetani. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi nitaendelea na mziki. Mziki una engo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nitaendelea kusimama na Mwenyezi Mungu. Kama nyimbo zangu zote, Mwanangu una Nidhamu, ni nyimbo ambayo naambia vijana wawe na nidhamu kwa hatua kubwa. Inamtukuza Mwenyezi Mungu, amri kumi za Mungu na kupenda tu vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwenye mziki bado nipo.
Lakini mziki wa kidunia, sio kwamba umeingia kwenye miziki ya kimungu, injili, gospel na nini.
Sijawahi kutoa album na album tano ikakosekana nyimbo ya kumsifu Mwenyezi Mungu. So mimi amri kumi za Mungu ni nyimbo amri kumi za Mungu. Maana yake nilikuwa naziongelea amri kumi za Mungu nikimsifu Mwenyezi Mungu tuzitii.
Okay.
Ukija nyimbo kama Inuka nimefanya na TID. Inuka naambia kati ya shetani na Mwenyezi Mungu nani zaidi? Shetani hakuna chochote alichokiumba duniani. Shetani hana makazi ukifa kwamba atakuhifadhi. Lakini Mwenyezi Mungu ukishafariki dunia ana pepo. Lakini shetani anakurubuni, unatenda dhambi, ukishakata roho, shetani hana muda naye anamfuata yule aliye hai. Lakini mwisho wa siku wewe sasa roho yako inaenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Je, ulitenda mazuri mangapi na mabaya mangapi? Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo hii nyimbo kama Inuka. Kwa hiyo mimi daima huwa namsifu Mwenyezi Mungu na nampenda. Ndio maana simuhitaji Mungu, huwa namuita Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa sawa.
Nadhani sio mara yako ya kwanza kuombewa na Mwamposa. Hii ni mara ya pili unaombewa na Mwamposa. Labda unatumiaje maombi haya ambayo Mwamposa anakuwekea mkono, anaacha watu wengine, lakini Konki Master Mwamposa anakuombea. Unatumiaje maombi ambayo Mwamposa anakuombea?
Mimi Mwamposa hajawahi kuniita. Shanaelewa, ni mimi ambaye nilimtafuta. Na wewe mliona kama vyombo vya habari ni mara mbili tu ananiombea kwa sababu nikija hapa. Lakini mimi naenda ofisini kwake, kama nina shida yoyote naombea ofisini kwake. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikaenda ofisini, baada ya hapo nikaja kwenye ibada. Kwa hiyo sio mara mbili tukaniombea. Kwa hiyo maombi kama haya mimi namwamini mtu yoyote ambaye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema muombeane nyie kwa nyinyi. Ushanaelewa, nyinyi kwa nyinyi. Tatizo la watu wengi wanaamini kwamba kuombewa ni lazima tu viongozi wa dini ndio wana wajibu wa kutuombea sisi. Lakini na sisi waumini tuna wajibu wa kuombea viongozi wa dini. Mimi hata nikikutana nikaambiwa kuna shehe anasoma dua, anasoma dua na zinatenda kama ambavyo Mwamposa anaombea na majibu yanaonekana. Kwa hiyo shehe mimi naenda, haijalishi kwamba yeye ni Muislamu. Ushanaelewa vizuri. Mimi nahitaji maombi, kama Mwenyezi Mungu anamsikiliza ule mtu na anatimiza kupitia yeye, mimi naenda. Kwa hiyo maombezi kama ya Mtume Mwamposa naamini yanatenda, na huwa nikikanyaga kwenye madhabahu kama hii najiona kabisa kwamba nina furaha, amani na upendo, kama ambavyo nimetoka hapa nina upendo, amani na furaha. Kwa hiyo hapa nguvu ya shetani haiwezi kunigusa kabisa kwa namna yote.
Ameshanunua mafuta kidogo jamani, Konki Master tayari ameshanunua mafuta ya mtumishi wa Mungu Mwamposa, anakwenda kutumia kama hivyo kwa ajili ya uponyaji wa harakati zake na maisha yake pamoja na familia yake. Mafuta ndio hayo, au sio?
Yeah. Mimi sitembei na ilizi, mimi natembea na mafuta ya upako. Popote tukua kwenye jukwaa wasanii tuko 30, mimi nasepa na kijiji kwa sababu nina upako, nina mafuta ya upako. Wewe tembea na ilizi yako kutoka kwenye madhabahu ya giza, mimi natembea na mafuta ya upako kutoka kwenye madhabahu ya mwangani chini ya Mwenyezi Mungu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Arise
and shine, we live your life.
Sawa sawa, mimi nikutoe huko, nataka nikurudishe sehemu nyingine.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. Bina TV. Yaani ukifika pale ukiona Bina TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.